Na kamati ya michezo katika bunge la kitaifa inasema kwamba uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega utafunguliwa tena Julai mwakani, huku wakisema mwanakandarasi anayefanya ujenzi wa uwanja huo atakamilisha kazi tarehe 30 mwezi Juni. Na kamati hiyo inaongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama inasema uwanja huo ambao haujatumika kwa takriban miaka miwili sasa utaigharimu serikali zaidi ya bilioni 3.1 kukamilika. Aidha, wanaitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kumlipa mwanakandarasi wa awali zaidi ya shilingi milioni 600 anazodai kama walivyokubaliana kwenye mkataba wa utendakazi wao.
I want to commend that at least there is a sign of some good work going on. And I want to appreciate the previous county government that has done quite much, and the national government is coming in to do the finishing. And so far, the scope of work that has been explained to us, we are confident as a committee that it will meet the deadline, and that is by June 30th, this stadia should be put to use as it is designed. This is our tour to look at all the pitches that are being constructed. Kufikia sasa, we can say we are almost at 50%.
Ile hii stadium ilipangwa na capacity ya watu 40,000, lakini kulingana na hali ya fedha sasa capacity yenye tunapangia ni 24,000. Na tukiwa hapa tumekubaliana vile rais alisema ya kwamba zile pending bills zilipwe na county government, na saa hii tuko na contract mpya ya kumalizia stadium.
Naam, leo tunazungumzia mengi tu kuhusiana na viwanja. Tuangazie basi uwanja wa Nyayo ambao ulipata sura mpya hivi majuzi, na mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini tawi la Nairobi Barnabas Korir amedokeza kwamba kuna mipango ya kubadilisha zulia la uwanja wa Nyayo kuipa sura mpya, kupatia wanariadha nafasi ya kujifua. Tumsikize.
Where we are standing now, and by the agreement and the support from the government, they have already set aside the funds and they have approved and they have released the funds already for the company that is going to install. This place where we are standing now, on Monday, they will have removed this tartan and then ensure that they put a new one in preparation for Kip Keino Classic. Kip Keino Classic will give opportunity for our own athletes to compete and qualify, because now we'll be having a certified track for use.
Na mwenyekiti wa shirikisho la riadha, si riadha, ni kamati ya Olimpiki nchini, Paul Tergat amezungumzia kamati hiyo na maandalizi haswa, akiangazia nini, akiangazia mengi kando na